Mshangilie Bwana, uchukue nafasi. Wiki ya maombi, wiki ya kutafuta uso wa Bwana na kuyataka mashauri ya Mungu kwa habari ya 23. Haleluya.
Amen.
Bila shaka mmekuwa na wakati mzuri, nami nimekuwa na wakati mzuri pia. Bwana yuko upande wetu.
Amen.
Ndivyo vilivyo, mbingu zikisema zimesema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tumepewa kibali cha kuwepo 23 kwa makusudi ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo kila kusudi lake jema litasimama na litatendeka,
Amen.
na si kwa njia nyingine hapa duniani, bali kwa njia ya kanisa.
Amen.
Tumepewa nafasi kubwa sana na kipekee mno. Mungu akubariki kwa ukubalifu wako kwa Mungu.
Amen. Amen.
Leo ni siku ya uchumi, Jumapili ya pili ya mwaka, lakini pia ya mwezi, ni siku ya uchumi. Kabla ya kuleta mashauri mengi ambayo yanatuhusu ndani ya mwaka huu wa 23, nianze na kusema haya kwanza.
Amen.
Hajambo
Amen.
na anapambana, anawaombea
Amen.
kabisa. Na ni shauku yake kuwaona kwa haraka. Baada ya hapo, huu ni mwaka wa 23. Miaka inasonga,
Amen.
miaka inaenda, si ni kweli? Kama ni hivyo, kuna ukuaji ambao unaonekana.
Amen.
Hatuko kama jana, hatuko kama juzi, tupo kama leo.
Amen.
Tunaweza kuhesabu historia. Historia iliyopita haiwezi kulingana na leo.
Ndio.
Kwa jinsi hiyo, ukuaji upo.
Amen.
Na Mungu ana mambo mengi ya kusema na sisi hatua kwa hatua. Tafakari kwa kina sana, utakuta kwamba tumejifunza haya katika ratiba na taratibu za Mungu Mwenyezi. Kila jambo linakuwa na wakati wake. Hello? Kwa hiyo mwanapo siku zikisogea, maana yake tunakaribia mambo ya wakati mwingine. Si ni kweli? Ha? Kwa hiyo tunakaribia ukomavu wa mambo mengine, tunakaribia utimizwaji wa mambo mengine mbele. Na maandiko yanasema kwamba kadiri muonavyo siku ile inakaribia, maana yake masiku yanavyozidi kwenda, kuna vitu vinakaribia mbele yetu. Basi na tuwe na bidii na tuongeze juhudi. Kwa hiyo kanisa ni kazi kwenye kuongeza juhudi kila kunapokucha, kila kunapobadilika majira. Amen.
Amen.
Na 23 labda kutakuwa na kasi ya aina yake tofauti na 22. Kama ilivyokuwa 21 na 20 haikulingana na 21 wala na 22, haikulingana na 21 wala 23. Hii sasa hivi haitalingana na 22.
Amen.
Haleluya. Kwa jinsi hiyo, tumekuwa na malengo pia miaka 10, kama unakumbuka wakati tumeingia mwaka wa 20 tuliweza kuona miaka wa 21 unakuja, lakini tukasema kama si tu 21, lakini kuna kipande cha miaka 10 hapa ndani ya 21 ili kubadilika 20 kusoma kitu kingine ni 10 years.
Ndio.
Kwa hiyo tuna 20 lakini kuna 30. 20 hii haitabadilika mpaka tumalize 9 hapa 10 hapa.
Ndio.
Ndipo tubadilishe lugha tuseme 30 sasa, sio 20 tena. Kwa hiyo tuna kipande cha miaka 10 ya kufanya mambo kwa kasi ili tufikapo 30 kwa neema ya Bwana, tukiangalia kuanzia 20 kuwe kuna hesabu ambazo zimenyoka vizuri kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kwa jinsi hiyo 23, najua sasa huu ni mwaka wa tatu tangu 20. Inakuwa kama sawa au? Ha? Ni mwaka wa ngapi? Wa tatu tangu 20. Ndio. Tumetoka 21, tumekwenda 22, tumekwenda sasa 23. Kuna mambo makubwa ya kufanya. Halo? Na tukiwa hapa sasa tunamshukuru Bwana kwa neema kubwa ambayo ametupatia kwa miaka miwili iliyopita tangu 20 imeingia. Tunashukuru kwa haya ambayo tumeyafanya. Katika kufanya tathmini tuweza kukutana na juhudi mahali fulani, mahali fulani tukakutana na nini? Kuna juhudi na nini? Kuna juhudi na nini? Okay, Kiswahili hicho. Kinyume cha juhudi nini? Changamoto nini? Kinyume cha juhudi nini? Ni changamoto. Dan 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 dan. Ndio nimefika tayari sasa jamani, karibu darasani. Kinyume cha juhudi nini? Uvivu. Nini kingine? Ulegevu. Hey, wewe ukifanya tathmini ya miaka yako miwili kwa mambo yote, unaweza ukaona kumekuwa na juhudi mahali fulani, mahali fulani kumekuwa na ulegevu, eh? Katika mambo yote tu, hata kwenye maisha yako ya kawaida, hata kwenye maisha yako ya kwa ishu zako za kawaida, utakutana na mahali fulani ulifanya bidii, saa nyingine ukazembea zembea hivi, hapa ningefanya bidii, hapa ningetoboa. Mahali pengine umesukumwa tu basi tu ukaenda, hapa kama singesukumwa hapa ningefia mahali fulani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza tukaviona hivi ni negative. Halo, labda katika kazi pamoja kama hivi, kuna wengine walikuwa na bidii, wengine hawakuwa na bidii, wengine walikuwa wanaelewa, wengine hawakuelewi, wengine wameelewa, wengine mpaka leo bado hawaelewi, wengine wamechukua hatua, wengine bado hawajachukua hatua. Kuna mambo kama hayo tunayo kufanya tathmini, si ni kweli? Hata hivi tunasema kwamba jamani, tulikuwa na maombi ya wiki nzima hapa. Kuna wengine wamekuja, wengine hawajaja, si ni kweli? Mbona mnakaa kimya hapa? Wangapi walizoea kwenye maombi wiki nzima? Ndio tumeanza mambo yako juu kabisa bila kukosa hata kipindi kimoja. Waliohudhuria leo, kesho wakaacha, kesho wakaja tena, tunasema kuna changamoto imetokea, kuna mambo yametokea. Wangapi waliokuwa na karakana wamekuja, lakini sio mfululizo. Ama leo safari hata moja. Ndio. Wapo hapa. Unaweza kuona hapo inakuwaje? Halo. Hapo inakuwaje? Ya wiki moja ya mwaka, bado kuna wiki nyingi sana mbele, mambo mengi yako mbele yetu. Itakuwaje? Je, hawa wamemiss leo, kesho wapo, kesho wapo. Hawa wameenda kwa mfululizo, hawa hawajaja kabisa. Familia moja, tunataka tushinde, ndio eh? Nataka tumshinde adui. Hawa wanapiga kila siku, hawa wanapiga siku moja moja, hawa hawapigi kabisa. Huyo adui yako atashindwa kweli? Adui yako atashindwa kweli katika kama ni jeshini, tunapambana, tuko vitani ndani ya wiki hii. Hawa wanatoka wanakwenda, hawa watoki kabisa, hawa wanakuja siku moja moja vitani, adui yuko pale pale. Tutamudu. Fanyeni tathmini inayoeleweka na mjue matokeo yake nini. Tutamudu. Mwe mnasema vitu vilivyonyooka, tutamudu. Yaani msije mkafikiri haya mambo ya kiroho yamekaa kiroho, yanaendeshwa na roho mwenyewe peke yake. Hapana, haya mambo yanaendeshwa na roho pamoja na wanadamu, pamoja na sisi, pamoja na wewe. Sawa? Kung'aa kwa maisha yako kunahusikana na wewe, si vinginevyo. Kwa hiyo ukifikiri ya kwamba roho mwenyewe atafanya, Mungu mwenyewe atafanya, hapana. Mungu anatenda kazi pamoja na wewe. Wewe ukiwepo kwenye wajibu wako, Mungu anakaa kwenye wajibu wake. Tunajifunza siku hizo katika mwaka huu kwa habari ya agano. Agano ni pande mbili, ni upande wa kwako wewe na upande wa Mungu. Mimi nifanye yale natakiwa nifanye na Mungu afanye yale anatakiwa afanye. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo kama kutakuwa na hiki cha kufanya, tunakuwa kwamba familia nzima, kanisa nzima, watu wote kwa moyo mmoja, kama familia tunaweza kushinda. Lakini vita hii ya wiki hii Kama ilikuwa ni mara moja tu kwa mwaka, hapa tayari kuna udhaifu wa kutosha. Watu wa Mungu ni hivi, sijui kama tutaelewa hili na neno hili la kuanza kabla ya kuletea yale ambayo Mungu alinipa kama revelation ya kuanza nayo awe katika mwaka huu. Wewe akili yako ina mambo mengi sana, si unajua? Akili yako ina hiki na kile na nini na mambo mengi. Hata kama twende kwa ibada utaona changamoto ziko nyingi, mambo yako mengi. Kwa akili yako wewe iko na majukumu jukumu mengine mengine, sawa, ya hapa na pale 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 na pale, ukijumlisha na la Mungu pia. Okay? Itakuwa mfano huu. Ila mimi natulia kwenye eneo moja tu. Eneo sio kama ile ninachozungumza. Nitakwenda pole pole kwa sababu muelewe hili jambo. Mungu aliwaambia Walawi wasijishughulishe na mambo mengine mengi, wawe na jambo moja tu la kuwa madhabahuni pa Bwana. Sawa? Wao watasikia mashauri ya Bwana, watahoji na kuuliza mashauri ya Bwana, watakuwa na mambo ya kuongoza masuala ya nyumbani madhabahuni pale na kufundisha sheria na hukumu, mambo kadha wa kadha. Shughuli yao moja tu. Akili zao zimeelekea upande mmoja tu, upande mmoja tu. Hawa watakuwa na mashauri ya Mungu, okay, ya kuja kusema kwa Israeli yote. Halo, ndivyo ilivyo hapa sasa. Wewe una mambo mengi na majukumu yako mengine ya kawaida, lakini pia una jukumu la ibada la nyumbani mwa Bwana, na kufanikiwa kwako huko na kule kote duniani kunategemea namna gani utakuwa msikivu na mwelekevu kutoka nyumbani mwa, si ni kweli? Sasa ukiwa busy sana kiasi kwamba huwezi kusikiliza nyumbani mwa Bwana, unaharibu mambo yako, kwa sababu kufanikiwa kwako kunategemeana namna gani unaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, ambayo utaisikia kupitia mtumishi wa Bwana aliyeko mbele yako. Utaisikia sauti ya Bwana Mungu kupitia, utapata mafundisho kupitia kuhani wake, okay, aliyewekwa mbele yako. Kwa hiyo ukiwa na bidii kusikiliza, ndio kufanikiwa kwako kwenye mambo yako mengi. Kazi yako kubwa ni kusikiliza, kutunza, kutenda sawasawa na maagizo unayopokea. Ndipo uende ukafanikiwe shambani, ukafanikiwe mjini, ukafanikiwe mifugo yako, ukafanikiwe biashara zako, si ndio? Maana kwa nini? Ufanikiwe uzao wa tumbo lako, uzao na kila kitu kwenye maeneo yako, sasa kwenye maeneo ya kazi ukafanikiwe huko, lakini utakaposikiza kwa bidii. Kwa hiyo jukumu lako ni kusikiliza kwa bidii na kutokupuuzia kabisa. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Ha? Ha. Sasa hili ni la kwanza kabisa kukuambia, ambao ni agizo. Nikwambie kanisa wewe, 2023 usifikiri nitakachokuja nacho kukwambia hapa ni cha kipuuzi. Aha, sema mchungaji inakuwaje? Ndio. Kama ukipuuzia umeona cha kipuuzi, si ni kweli? Unaweza kuona kama kusema ndio ngumu, lakini kitu ambacho umekipuuzia maana yake umeona ni cha labda lugha ngumu na kali kidogo, basi kudharau. Na pia kali kitu ambacho utakidharau.
Ni kwa sababu kuna hicho kitu ni cha kudharaulika au cha kudharauliwa. Okay, kutokujali labda kitu ambacho hautakijali, maana yake umeona hiki kitu si cha kujali, si chochote, si lolote, kwa usijali. Ni kweli mtumishi wa Bwana amesema, lakini sasa hii ukapuuzia, maana yake umeona cha kipuuzi. Kuna mambo magumu, naomba unielewe vizuri. 23. Sawa? Hatujui tu, tunapeleka tafsiri ngumu mbele za Mungu. Ngumu ni ngumu sana. Mungu akaja kwenu akasema rahisi kama hivi, halafu watu wasichukulie umakini, maana yake wakachukulia easy simple, wakapuuzia, wakaacha kufanya, wakaacha kuwajibika, wakaacha kutenda. Tafsiri yake mbele za Mungu ni kwamba umepuuzia, umedharau neno langu, shauri langu. Alafu wakati huo mtu huyu atamtaka Mungu katika maeneo fulani ya maisha yake na kulia kwa machozi, wakati juzi alidharau. Mbele za Mungu anaonekana huyu ni mwenye kudharau, huyu ni mwenye kudharau, hasikii maneno yangu, hatunzi maneno yangu, hafuatilii mashauri yangu, anayeweka kihovyohovyo. Okay, ninyi hapo mna mifano mingi. Kwa mfano, mara nyingi nimewaambia pia, unapoandika haya maneno unaandika mahali pa namna gani? Si wimbo namba kila siku. Sasa nikwambia nionyeshe unapoandika haya maneno ni wapi, utanionyesha kidaftari fulani hivi cha umoja. Hapo ndio unaandika notes za mambo haya mazito. Mimi nilishakataa. Si sawa? Mbona amekaa kimya? Nishakataa kuandika pale. Ha? Unajua kwa nini labda? Yaani mambo sio ya kudharaulika. Nataka umakini. Andika mahali palipo makini. Nataka kutunza. Sawa? Mambo haya ni ya maana sana. Yasijewekwa mahali ambapo patapotea kirahisi. Sawa? Pasije kwa mahali hapo hata hapata heshimika. Mtu akiona hivi anambia hii nini, hii peleka kule, hii hizi takataka hizo. Lakini kwenye kitu ambacho kimekaa kabisa, anambia hebu ngoja nifungue kuna nini ndani. Kwa hiyo kuhifadhi mafundisho haya pia mahali ambapo unaona kabisa hapata kuwa na usalama kule ni kudharau haya, na kesho hautakuwa nayo, yatapotea. Kesho utawashia moto. Haya yote ni mambo tu ya kuonyesha kwamba yale unajifunza ni ya thamani sana, yasidharauliwe. Inaeleweka vizuri? Sasa tusije tukadharau. 23. Nimekwambia ukifanya tathmini ya tulikopita unaweza kuona mambo mengi, positive na negative. Mambo kama yale pale, uzembe nini na vitu vingine tu, tukaenda kitu kimetokezea mahali. Sasa Ni onyo. Sawa? Halo? Usije ukadharau ninachokueleza kutoka katika madhabahu ya Bwana. Nitakachokuja nacho kutoka madhabahuni pa Bwana. Sawa? Ni shauri la Mungu. Mimi naeleza haya kwa sababu naelewa. Mtu anayejielewa ana uhakika. Elewa vizuri? Ndio hivyo. Wewe ukijielewa utakuwa na uhakika. Usipojielewa utakuwa na uhakika. Ila ukijielewa utakuwa na uhakika. Kwa hiyo nakueleza haya kwa sababu najielewa na uhakika. Usije ukapuuzia nikwambiayo. Kwa sababu kama nilivyokuambia, muda mwingi akili yangu inazungumza na Mungu. Sawa? Wewe muda mwingi una mambo yako mengine na mengine mengi. Halafu utakuja na mambo ya kimungu hapa, hapo utayapuuzia. Sema sijui kama Mungu atakuwa akisema na huyu mtumishi wa Bwana. Una akili nzuri kwa. Akili yangu 100% usiku na mchana inawaza, inageuka, inabadilika, inakuja hivi. Ni jukumu liko mbele yangu na hivi na kwenda hivi, naomba na natulia, na tafakari, na akili yangu inaelekezwa hivi, napewa hivi, napewa hivi, halafu nakuja nayo kwako, jamani, iko hivi, iko hivi, alafu wewe mwenye vurugu nyingi unapuuzia. Ha? Wewe mwenye vurugu kijani, maana yake kichwa chako kina mambo mengi hakija stick huku niliko mimi. Halafu unapuuzia tu, unasema hii hapana. Unajua ndio watu wa Mungu wako hivyo wengi sana katika makanisa. Anaanza kuona kwamba hii sio kweli, hii anaanza kujadili jadili hivi na kwa una na kwa kwaje. Mimi nikileta kwenu jambo fulani, hata viongozi mliopo, jadilini jambo hili, nataka mjadili kwa akili ya kimungu. Waga nawaambia. Sijadili kwa akili, unajua labda tuangalie hivi. Hilo jambo limewekewa ni kuleta kwamba hebu tengenezeni hili jambo, maana tengenezeni. Sawa? Liwekeni mkondo mzuri. Hebu liwekeni vitu fulani hivi. Sometimes pale unajua nikae mkawe na wasikiliza. Hello? Hello? Jamani, wanataka umakini sana. Okay? Hawa wanaitwa viongozi kama viongozi, sio tu watu tu kama cheo. Sawa? Oh. Oh. Hey. Wanapaswa kuwa makini kweli kweli. Musa atakwenda mlimani. Halo? Atapokea mashauri ya Bwana. Sawa lakini? Alafu Mungu anamwambia ukifika pale waite wazee waambie haya maneno. Waite nani? Si tunasoma hivyo? Hata alipotoka kule kwa mlima wa Mungu akiagizwa kwamba aende kwa Farao, aliambiwa kwanza nenda kawaite wazee wa Israeli wote, kutana nao, ongea nao, waambie. Si ndio? Sasa anawaambia wazee hawa, anawaambia wazee wanambia wewe Musa vipi? Unatoka tu mbinguni. Anambia Musa akauliza mpaka hoja na maswali, kama wakiuliza niwaambie nini? Nisemeje mbele yao? Mungu akampa vitu tukaviwaambia. Sasa hawa baadaye wakae kama viongozi wa Israeli nzima waanze kuleta vitu vya ajabu ajabu, itakuwa salama kwao kweli? Musa na maagizo ya Bwana. Halo? Akukabidhiwe mzee tuyachambue na kuyaangalia kwa pamoja. Maana yake usije ukafikiri kwa, yani lazima uwe connected. Kwanza kabisa tusipuuzie jambo hili kwa kuwa limetoka kwa Bwana. Ndio maana yake. Jambo namba 1, kabla kwanza kabisa hili jambo limetoka wapi? Kwa namna gani limetokea? Kivipi hapa tumeheshimiwa sana kujadili jambo hili la kimbingu mahali hapa. Wajue kwanza hiyo. Next waanze kuona watalitengeneza vipi ili wasapotiane na Musa kushughulikia Farao ili watu watoke. Mpo? Mpo?
Halo, tupo lakini vizuri. Yeah. So watu wamoja hivi wanatumwa na Musa waende wakapeleleze nchi. Suna eh? Au sio warudi na mawazo yao ya kipumbavu. Chochote watakachokiona huku kwenye nchi ile kutoka kupeleleza, kiwe kinatisha ama hakitishi, wajue shauri la Bwana ni kwamba wao watakao kuingia pale. Oho, oh. Halo?
Halo?
Unapatikana?
Ndio.
Aha. Si kama iko sawa. Wakute majitu makubwa manene yanawatisha, macho yao yatakayoyaona. Pamoja na hayo yote ni kweli kweli kweli, lakini wajue kabisa kwamba shauri la Bwana ni waingie hiyo nchi. Sio waanze kupingana tena. Wakaanza kupinga, sio? Wakaanza wakapinga. Ujinga. Ni ngumu ndio, wajue hii ngumu ni shauri la Bwana tuingie hapo.
Ndio.
Sema mchungaji, hatuwezi. Ni shauri la Bwana uingie pale, kwa sababu huwezi. Sasa kuleta mambo mengine ajabu. Shika vizuri. Au unajua hali halisi na mazingira, Mungu anajua kila kitu, lakini kwa nini limekuja ile shauri kwako? Kwa hiyo hawa walipotumwa 12 wapelelezi, kila kabila ametoka mtu mmoja, ni kama wazee ambao wakienda kule wakija na ripoti, kila mmoja ni kweli kwa kabila lake, na huyu ni kweli kwa kabila lake. Na jamani, tuna shauri moja kama makabila 12 wote kama hii nchi tunaingia. Hawa wengine wote wanasema nao wameshikana, hawa tunaingia. Halo. Kwa ni kama walipewa nafasi ya pekee sana ya kwenda kusurvey hii nchi ambayo wanakwenda kuingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nchi nzuri ya baraka nyingi sana, nchi bora sana, na shauri la Bwana liko mbele yao kwamba wanatakiwa waingie kwenye nchi, wairithi nchi yao. Safari nzima na mapigo yote kule Misri, kusudi kubwa wafike kwenye nchi yao hii hapa sasa. Sasa wameikaribia, wakaingia, wakasurvey, wakaangalia, walete taarifa. Wanakuja wanarudisha taarifa kwa waliowatuma. Wawili wanakuja na taarifa nzuri, wana shauri la Bwana. Hawa wamesimamia shauri la Mungu.
Bwana.
Ni kweli ile nchi na majitu marefu makubwa, ni kweli yanatisha. Sisi ni wadogo mbele yao kimaumbo. Haijalishi kama inakula watu vyote itakavyokuwa, lakini sisi sio wakuliwa. Sisi sio watu wa kuliwa.
Amen.
We are God. Tuna Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nchi kweli kuna ugumu mkubwa. Labda Musa tungesubiri kidogo, labda tungengoja kidogo mambo ya haya hapo afanye, lakini huu ndio wakati Mungu anataka muingie. Kwa kuwa shauri la Mungu ni mnaingia pale, lakini mnenda muone mazingira magumu. Taarifa mliokuja nayo si taarifa ya kutokuingia pale, ni taarifa ya kuingia kwenye ugumu leo mliouona, kwa kuwa Mungu amesema tuingie pale.
Amen.
Lakini wakaenda na taarifa mbaya, hawakwenda katika shauri la Mungu. Sawa? Hawakusikiliza na kustiki kukaa kwenye kile Mungu ametaka. Mbele za Mungu ikaonekana hawa watu wamenidharau, si ndio? Bwana akasema wamenidharau namna hii, nimewatoa katika nchi ya Misri, wamesahau ajabu zangu zote kule Misri, nilivyompiga Farao na jeshi lake lote pale Shamu, lakini nilivyowaepusha na nyoka na nini na wakala mana, wamesahau na kunidharau mapema namna hii, hakika yake wataingia. La Mungu lazima lizingatiwe, haijalishi mazingira ya wanadamu huku yakoje.
Amen.
Eleweka vizuri, eleweka vizuri tu Mungu.
Ndio.
Mungu alisema na Musa, utawatoa na utawaingiza hao. Alipokuja akawaambia mnatoka na tunaingia. Hilo ndilo shauri la Bwana. Sasa asiwiko mwingine katikati kupiga shauri la Bwana. Halo? Kudharau. Tunaona katika safari walikuwa kina Kora, si ni kweli? Hawa walikuwa wanadharau kile Mungu alikisema katikati ya safari, katikati ya maisha ya safari ya wokovu wao, wakadharau mpango wa Mungu kwa upande wa kuhani na kwa upande wa Musa pia. Wakasema na maana Mungu ni wewe tu, Mungu ni nani wewe vipi bwana, usilete mambo ya ajabu hapa Musa. Chana kabisa. Wakadharau, wakafa kifo kibaya. Mpango wa Mungu utabaki pale pale. Kudharau unaweza kuleta mpora. Unaweza ukadharau usione kama umedharau, kwa kama ni sawa au ni kawaida. Mtu wa Mungu kuto kufanya mashauri tunayopewa hapa kudharau, kuto kuhudhuria ibada ni kudharau. Mnaweza mkayapa majina mazuri ya kupendeza hali hiyo, ukaijazia nyama, majukumu, changamoto, mekaekaje. Nimekuambia mbele za Mungu inasoma nini? Dharau. Yaani hilo ndio mbele za Bwana. Haitasoma kama changamoto. Dharau. Mtumishi wa Bwana akitoa maagizo na maelekezi, ukapuuzia, ukanini, ukaona vitu vya kawaida tu hivi, sawa. Lakini kila dharau inamgharimu mwenye kudharau. Halo. Kuna wengine hapa tumegharimika sana kwa sababu ya dharau, ila tu hujajua. Hakuna mahali popote kutokujali kwamba kuliletea mtu faida. Mambo kutokujali mambo ya Mungu, kudharau mambo ya Mungu. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja ambacho ni kigumu kidogo, na nimekuwa nakizungumza zungumza mara moja moja hivi, kama utakuwa na kumbukumbu. Kuna watu wengine labda sio hapa au wapi, ngoja niseme hivi tu kama ilivyo, sawa. Kuna watu hapa ambao wengine wameshafarakana na mimi kabisa. Halo. Naweza mimi nijue ama nisijue. Nakupa in general. Sawa. Naweza kujua ama nisi. Yaani upo kama hivi. Hakuna maombi yangu yatakayofanya kazi kwako. Hata moja. Kabisa. Hakuna. Hello? Hii ni ngumu, hii ni siri. Unaweza kujua ama usijue. Naweza ni kujua ama nisijue. Naweza nikaanza kuomba. Sawa? Kukuombea wewe na maombi yangu yasifanye kazi kabisa kwako. Lakini naomba Mungu, huyu mtu, Mungu, huyu mtu, kumbe yeye ameshafarakana mimi siku. Sijui kama unaelewa. Inakuja hiyo kitu. Hii ni hatari sasa. Ninyambue kidogo, ninyambulishe. Hata kwa maandiko pia itafaa kuelewa.
Ili kwamba ujue namna gani inakuwa. Sawa? Mtu mmoja Sauli, okay? Aliagizwa na Mungu kupitia Samuel kwamba akaangamize Amaleki wote. Ni Samuel anamwagiza Sauli, njoo hapa, Bwana anasema ukaangamize Amaleki wote. Ukashughulika kabisa kabisa. Akaondoka. Tunajua akafanya tofauti. Tunajua wote. Akarudi kwa Samuel, akaambia Samuel, kazi nimekamilisha. Mnasoma? Nasomee kama mjasoma. Akaambia kwanza, akaambia ubarikiwe na Bwana mtumishi wa Bwana. Vipi mambo? Akaambia kazi kabisa, kila kitu kimekaa sawa sawa. Akaambia mbona nasikia milio ya ng'ombe, kondoo nini yatoka hapa? Akaambia hayo yalikuwa nani tu, walidhalisha watu ni kwa ajili ya sadaka. Upande kuta akaambia wewe Bwana alikuagiza nini na umefanya nini? Halo? Au unajua, ambaye sikiliza. Kwa kuwa umekita shauri la Bwana kutoka vinywani mwangu mimi hapa sawa. Bwana amekukataa wewe. Au akaomba omba, unajua. Akalia sana, akalia sana, akalia, akajilizaliza pale. Samuel akaingiwa na kama inafanya vile. Tunajua tuna mwanadamu sawa. Kwa kweli mimi namsamehe huyu mtu. Namsamehe huyu. Namsamehe huyu mtu, namsamehe huyu mtu. Amelia sana sasa. Okay. Akaanza kumwombea. Mmeshakusoma hiyo? Nani ameshasoma? Nani ameshakutana na kitu? Anamwombea Mungu, huyu Sauli jamani. Mungu, Mungu, kweli moyo wangu umesikia kama vile Mungu si tafadhali Mungu, tafadhali Mungu. Akaomba ya kwanza mara ngapi? Akaomba, akazidi kuomba, anamuombea tu Mungu. Mungu alimjibu nini? Mungu akamfungulia akili. Sasa wewe Samuel sikiza. Alimwambia nini kuhusu Sauli?
Hata mpaka lini utamwombolezea?
Usimwombee tena. Sisikii maombi yako juu ya mtu huyo. Sema chochote juu ya huyo mtu. Kwa kuwa mimi nimesha mkata. Unaweza kuona jambo la ajabu sana. Mchungaji anaomba, naomba tunakuombea tu. Jamani, dada Hadija huyu kaka John huyu. Kumbe na amemkataa vipi? Samuel alipewa maagizo ndiye aliyemtuma Saul. Au Samuel ndio amemwagiza Bwana kafanye 1 2 3. Akapuuzia kile ambacho Samuel amekisema. Kwa hiyo ameshafarakana na maombi ya Samuel. Hata angeomba huyu amekudharau. Unaweza kusikia? Unaweza kusikia?
Ndio.
Huyu hapa nini? Huyu amemdharau Samuel. Kwa hiyo Samuel akikaa na kuomba kwa ajili ya huyu mtu amesha disconnect na Samuel. Maombi yangu hayawezi kukupata yaliyo na baraka kama utakuwa umedharau, utakuwa umemdharau. Halo? Kama utakuwa haiwezekani. Wewe unakaa tu kule, mchungaji huyu sipendi kama basi. Basi yani hivyo rahisi tu hivyo tu, yani basi. Rahisi sana, unafikiri? Mambo yake bwana, mambo yake bwana mchungaji huyu, hivyo tu. Basi. Yaani umesha sasa mimi sijui. Naanza kuombea tu. Ngoma na kwako. Sijui mimi sasa, ila wewe mwenyewe. Kwa hiyo uwe makini. Halo? Halo? Uwe nini? Uwe makini. Kabisa nakueleza hii mambo ni haya mambo ya kiroho. Na wewe umesharuka sasa hizi, umeshakuwa, umesha advance kiroho. Sawa? Haya mambo ndivyo yalivyo. Yaani kabisa huwezi, no connection. Umesha block mwenyewe. Nakupa shauri, Nakupa shauri hili ukalikataa. Unafikiri mimi natoa shauri wapi? Sina mjadala mimi wa kuuliza mtu eti yeye palifanyaje, imekuwa kwaje. Mimi namwambia Mungu moja kwa moja kuhusu mambo yako, sio? Napeleka hoja zako mbele za Bwana. Nikija na majibu kwako, maana yake akili zangu zimekuishwa na Bwana kujua mambo fulani ya mimi kuambia wewe. Halafu ukapuuzia. Usio ukapuuzia. Halo? Yaani hivi, tukitaka mambo ya kiroho usije ukapeleka vitu vingine vya ajabu ajabu kule. Huko ni sheria ya kiroho, sio? Na kanuni za kiroho. Nayo kuagiza kufanya, nayo kufundisha, shika, tunza. Fanyeni ni watu. Wanisikia lakini? Fanyeni. Nawaambia ukweli, fanyeni. Kama tuna akili tufanye. Ni hivi, hatutaipata sauti ya Mungu popote pale kwa namna nyingine isipokuwa ni kutoka katika vinywa vya wanadamu. Yaani kuhani kama hivi mbele yako ni mwanadamu. Unasikia? Narudia tena. Hutaisikia sauti ya Mungu kwa vyanzo vingine vyovyote vile unafikiri, ni kwa mwanadamu, yaani kuhani wa Bwana. Hello? Kutoka kwake huyo ndio utaisikia sauti ya Bwana, ndio utasikia maelekezo. Okay? Na kama ni hivyo, tungehitaji kumpata kuhani wa Bwana kweli, sio matatizo. Narudia tena, kama ndivyo, watu wa Mungu, hitaji kubwa, tungehitaji kumpata kuhani kweli. Hapa mkae makini, nawaambia, tusipate tu mtu tu wa dini tu, tumpate mtu mwenye nia ya Mungu kweli. Hello? Aliyejitoa kwa Mungu inakueleza. Sababu next time wewe ndio utakayekuwa kusema na watu. Tumpate mtu mkweli. Tumpate mtu ambaye ana hofu ya Mungu kweli. Kwa sababu no way out, hakuna njia nyingine ya Mungu kusema na watu duniani. Lazima atumie mtu. Lazima atumie watu. Hawa watu ndio wawe wa kweli kwa Mungu aliye hai. Makuhani hao. Malaika hana nafasi ya kusema au kufundisha wewe. Naomba ile kelele kule sio ifanye nini? Tafadhali. Nyinyi mnaelewa hapa. Mnaelewa hapa. Mnafahamu. Nini mama ya kufundisha wewe, ya kusema na wewe. Tafuta pote utakapo papata kuhusu malaika. Malaika anakuja tu kwa Kornelio, anaenda kwa Petro. Na anakabidhiwa kazi ya kuhubiri. Au sio? Kamwite, mtafute Petro. Mungu aliposema, alipokuwa anataka kumshughulikia Sauli, si ndivyo? Yesu amemchapa Sauli kule njiani, Akaambiwa ingia town, utaambiwa ya kuweza kufanya. Sio Yesu atamwambia tena huyo Sauli, anatuma nani? Nimekaa kimya akili sasa. Anatuma nani kwenda kwa Sauli? Paulo.
Soma sauti sikusikii.
Anasema Ainea
Aina nani huyu jina lake lingine? Kitabu cha Matendo. Yuko atakayehusika nani huyo? Soma hapo sura 9 3. Mtafute huyo mtu. Akaambia, "Hey, huyu tunajua amekuja saa hizi kuua watu." Chap chap jamani. Sometimes you talk fruit. Anaitwa
Anasema
anza pale alipotokewa.
basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Ha?
Bwana akamwambia katika maono, Anania, katika maono akasema, mimi hapa Bwana.
Bwana akamwambia, aha. Aha.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba.
Aha.
Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Aha. Unaweza kuona Yesu amemchapa kule, sio? Anaenda ingia town, utaambiwa ya kupasayo, utaambiwa. Wakati anafuata Anania akamwambia, hey, changamka. Na wakati huo Mungu anampa maono nani? Sauli kwanza. Anasema maana ameona mtu anakuja, sio? Ili Sauli asipate shida na kutatanika, anapewa information kwamba kuna mtu atakuja, atakuombea, atakwambia kupasavyo. Kwa hiyo haikuwa tena kazi ya Yesu. Halo. Mungu angesema na watu, angetumia mtu. Haleluya. Halo. Sasa ukipuuzia huyo, ukipuuzia kile ambacho unakisikia kwenye madhabahu ya Bwana, labda Yesu mwenyewe ataniambia bwana. Okay, umekosa na kiroho. Huwezi kusikiliza. Labda umeona kwa namna zako labda hivi na hivi. Najua hata Miriam alichapwa, sio? Dada yake Musa. Maana alimuona kama huyu ni bwana mdogo tu. Kaambia hiyo adabu hiyo lazima ishughulikiwe kisawasawa. Na akaambia hivi, baada ya kumchapa Musa akaanza kumwambia neema, kumwambia Mungu, tafadhali, ambia sikiliza, hivi mtu akimdharau mamaye babaye anafanya nini? Huyo amekudharau, amedharau, lazima apigwe ukoma. Akachapwa na ukoma kwa kuwa amedharau. Amen. Maandiko yanasema kwamba amedharau kwa kumwona Musa kama bwana mdogo wake tu wa kawaida tu, wamezaliwa pamoja, kwa hiyo wanamjua rafiki, nimemlea nika nini nini. Utakula mapigo. Lazima umsikize vizuri Musa, hata kama ni mdogo wako. Halo? Hata kama ni kaka yako. Hata kama unajua madhaifu yake mengi ya Musa. Kaambia kwanza wewe umeoa Midian, wewe hujaoa, sio kina Kora. Sasa kwanza wewe hujaoa mtu wa nani, wewe umeoa watu wengine, umevuruga utaratibu kabisa wewe unavuruga. Okay. Okay. Hamjajua nini? Ardhi toa meza mkali haya. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Mungu asingetumia chochote kusema na watu, kusema na wewe, angetumia mtu. Sa mtu huyo angetumia kuhani. Halo? Angetumia mtumishi wake. Wewe ukitaka sauti ya Mungu hutaisikia pengine popote, ni kwa kinywa cha mwanadamu kilichotengwa maalum. Halo? Aha. Watu kama hawa nimesema kwa sababu hiyo, kama ni hivyo, Mungu atakwambia hata malaika hahusiki. Yesu mwenyewe hahusiki. Halo? Mtu akikuona kama ungetaka Yesu Sema nami, sema nami Yesu. Ungetaka Yesu aseme na wewe, nitakuja mimi hapa niseme na wewe. Ndio Yesu anasema na wewe. Halo? Unaelewa kitu?
Ndio.
Ndivyo ilivyoandikwa, anayewaona ninyi ameniona. Dunia ingetaka imsikilize Yesu, ikuone wewe. Ingemtaka aina wewe kama vile anapaa na mbawa kama walivyozoea kwenye akili zao, wasingemwona hivyo kabisa. Walikuwa na wewe unayetembea hapa mtaani kama kawaida. Ndio Yesu anatembea ndani yako, ndio Yesu wewe. Kwa hiyo angetaka sauti yake na maagizo yake na maongozi yake wakusikilize wewe. Tunaeleweka vizuri? Kama ni hivyo, wewe unatakiwa kuwa makini sana. Naeleweka vizuri? Kama ni hivyo, Mungu amechagua njia hiyo, basi wewe ambaye ndio ambaye umependekezwa kuwa sauti na kinywa cha Mungu duniani, basi uwe makini sana. Tungewahitaji sana watu kama hao. Tungekuwa na Yesu duniani, ili tuwe na Yesu duniani, ili tuwe na sauti yake duniani, tungehitaji sana watu kama hao. Halo, mtumishi wa Mungu tungemhitaji sana. Basi ndio huyu awe makini, awe mkweli. Halo, awe wa kweli, awe mwenye nia thabiti. Halo, awe amejitoa kwa Mungu kweli. Hao watu, kwa kuwa Mungu atasema kwa kiumbe mwingine yoyote na watu kupitia kiumbe mwingine, ni kupitia mtu, ni kupitia kuhani wa Bwana, ni kupitia mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo lazima huyu basi awe kweli, asiwe mwigizaji. Tuna makomedi mengi. Halo, mumsikilize. Mkimdharau huyu, mmeharibu maisha yenu. Okay. Thank you. Usidharau. Haleluya. Naongea haya kwa uzito mkubwa. Usidharau. Usidharau. Usishindane. Mwelewe vizuri. Haleluya. Nimegundua mahali pengi wewe kunielewa inakuwa ngumu sometimes. Hujajituma kunielewa ni shida. Ndio maana unaweza ukashindana, ukadharau au ukaweza kufanya hivyo. Isinga unafanya. Maandiko yanasema sio? Ujifuta tayari kwamba waheshimiwa nao wakuu sio? Wanakesha kwa ajili ya roho zenu katika maandiko. Wewe wapo mafundisho mengi sana kesho. Sawa? Or please wahandle vizuri. Waelewe vizuri maana isingefanya nini kama kwa usipishane na muujiza wako mahali hapa. Hii ni kambi ya muujiza. Hii ni kambi ya neema kubwa. Hii ni kambi ya uponyaji mkubwa. Niliposema hapa wanazaliwa matajiri, watu wanaona kama vile naongea ongea hivi. Kwa hivyo huchukulia umakini. Huchukulia umakini. Ona kama maneno fulani hivi kweli? Sijui. Basi vile ulivyo ndivyo itakavyokuwa kwako.
Sio? Sasa kazi kwako. Ukichukulia poa, unavyosema duniani anaambia anachukulia poa, chukulia poa. Ukadharau, ukaona ai, ukaleta sadaka mbovu za ajabu ajabu, sio za akili, ukafanya tunavyoona. Nasema mambo ya Mungu ni matakatifu sana. Ibada hii ni takatifu sana. Hello? Ukaambia kwa habari ya mwili wako ni hekalu la Mungu, ni dhabihu ya Bwana, sadaka ya Bwana, ibada yako njema, si ni kweli? Unafanya hivyo? Ukaona haina shida, naenda tu. Kupitia madhabahu ya Bwana mahali hapa. Ni Mungu anasema na wewe. Kama unasema Mungu nataka unitokee, ni Mungu amekutokea. Halo? Mungu ame sikia tu watu wa Mungu. Musa alipotokea Misri, ni Mungu ametokea wapi? Wamsikilize Musa, watatoka Misri. Wataona mkono wa Bwana. Ni Mungu amewajilia. Ndio anasema nimeshuka ili waokoe. Lakini nenda Musa. Au nenda. Kwa hiyo Mungu ameshuka kwa kivuli cha Musa kule Misri, sio? Aha, good. Yes. Ndio. Kwa hiyo wakimsikiliza na kumwamini Musa, wamemwamini Mungu. Wakimwona Musa, wamemwona Mungu. Ameshasema nimeshuka, nimesikia, nimeshuka niwaokoe. Sio Musa njoo go. Ambaye anambia wewe utakuwa kama Mungu sasa. Alafu Haruni atakuwa kama nabii, maana na kigugumizi utaongea kwa kigugumizi kwa Haruni kama nabii, yeye atawaambia wale watu kama shida ni kigugumizi. Nimeshuka. Kwa hiyo ungesema kwamba Mungu nataka nikuone Yesu. Umeshamuona. Unasikia? Umesha sema mahitaji yako kwake. Hello. I'm telling you. Yesu akaambia mithali hii simple tu, wanafunzi hao wakaanza kuchanganyikiwa. Basi tuonyeshe Baba nani? Akaambia wewe umekula siku zote hujamjua Mungu bado? Si ndio anamshangaa? Akaambia Filipo, unasemaje nikuonyeshe Baba? Siku zote hizi tangu nimekuwa na wewe bado hujamjua Baba. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Wasemaje wewe nikuonyeshe Baba? Wasemaje? Wataka Yesu aliye mbele yako ndiye awaonaye nyinyi amemwona Yesu kabisa. Hii ndio sura yake inatoka kuwa hivyo. Usiwe kitu kingine, kuwa Yesu. Haleluya, haleluya. Roho yake inakaa kwenu, roho yake inakaa kwenu. Watu wa Mungu, weka vizuri, usipuuzie, usipuuzie, usidharau. Haya ni mambo muhimu ya kwanza kabisa nalipaswa kusema nayo, kwa sababu yote katika yote, ukiweko na kupuuzia haitakusaidia hata tungejaza ufunuo wote wa mbinguni hapa kwenye kichwa chako. Kama utakuwa na akili ya kutokuheshimu na kudharau, utakuwa na akili ya kudharau, haitakufaidia kitu, hata tungeleta mambo mengi ya kutosha. Hello? Si ni kweli? Hata tungeleta vitu vya sijui vya namna gani yani, kama akili yako haijakaa kuheshimu na kurespect, haitakusaidia. Ni jambo msingi sana katika masisitizo, ni kisisitizo.
Kuanza nalo. Halo? 23. Labda Mungu angetuchukua mbali sana. Mbali mno. Lakini kama tutaelewa, kama hatutapuuzia. Kanisa, please, kila mmoja akawe na hofu na unyenyekevu mbele za Mungu aliye. Mungu anapenda kuona kwamba watu ambao wanawapelekea neno lake wanalipokea kwa kutetemeka. Halo? Wanapolisikia masikioni mwao kwa kujali, kwa kulikubali na kuwa tayari kutendea kazi. Haleluya. Mungu anatupeleka mbali kutoka hapa. Amen. Amen. Mungu ni Mungu mwenye wivu kabisa. Na sometimes inakuwa ngumu. Unajua, anapokosa watu ambao anawaamini ni ngumu kuendesha kazi. Nimesema kwa sauti. Hata wewe kosa watu unaowaamini nyumbani kwako, ukosa watu unaowaamini kwenye kazi zako, inakuwa ukikosa watu unaowaamini kwenye miradi yako, hiyo miradi yako itakuwaje? Unaweza kufunga? Unaweza kuacha? Umekosa mtu unayemwamini, utakuwa mtu wa hasara na matatizo. Umekosa mwaminifu. Mungu anapokosa watu wa kuamini ni ngumu kwenye kazi yake. Anapokosa wachungaji ambao atakaoamini, watendakazi atakaoamini, huyu namwamini, akikosa waaminifu, hii kazi ni ngumu. Mpo? Mungu anataka kuamini, ukawe mwaminifu. Ndivyo ilivyoandikwa. Kama tuna wakili kwa Mungu, basi inayohitajika kwa wakili ni kuwa mwaminifu. Bwana akubariki. Utazingatia haya kwa umakini sana. Rejea yote ambayo umejifunza. Mungu amesema na wewe tangu miaka ya nyuma. Rejea, angalia umedharau kiasi gani, tubu na kurekebisha. Na sasa tunakwenda mbele, utaendelea kwa mtindo huu. Na mambo mengi ya kusema kipindi hiki cha mwaka huu hapa katika malengo na hali halisi ya kanisa kama familia. Leo ni siku ya uchumi. Mungu amekuwa akizungumza uchumi kwa muda mrefu. Uchumi kwa kanisa ni tatizo ambalo limeonekana kama vile halionekani na halizungumziwi. Uchumi, kanisa kuwa na uwezo kifedha ni mada ambayo kama haiangaliwi, kwa sababu kuna mafundisho ya ajabu hapo mwanzoni ya kwamba unyang'anywe kila kitu, achiwe Yesu. Atakayeje Yesu bila ya kila kitu? Kwa hiyo tunaona kwamba hii anasa nini. Kwa hiyo bado wengine wameathiriwa na hiyo hali, hawachangamki katika haya. Ni wakati wako kuelewa vizuri. Yesu aligharimia uchumi wako. Narudia tena, Yesu aligharimia uchumi wako.
Alilipia deni ya ufukara, akaifuta deni ya umaskini. Aligharimia uchumi wako, aligharimia kipato chako, aligharimia uwezo wa kazi ya mikono yako, aligharimia fedha yako. Uwe na fedha. Wewe kumiliki kumegharimiwa, kwamba uwe mmiliki sasa, uwe na pesa sasa. Halo, leo ni siku ya pesa, imegharimiwa. Uwe na pesa, akili yako ichangamke kwa habari ya kumiliki pesa. Kwa masuala ya